Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ametoa zaidi ya milioni 5 kwa ajili ya kusapoti kampeni iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla kwa ajili ya kuwapongeza au kutoa zawadi kwa wanafunzi na shule na wilaya zilizofanya vizuri katika matokeo ya kidato cha pili, kidato cha nne na darasa la saba kwa mwaka 2017.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Mbeya, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, Waheshimiwa wakurugenzi wa halmashauri zilizoko Mbeya, Waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri na wawakilishi wao, viongozi wote mlioko hapa wa shule na walimu wote na wadau wote mlioko hapa, habari za asubuhi. Nafahamu pia wako wanafunzi, sijajua watakuwa wamekaa wapi. Wanafunzi hawakupewa nafasi ya kupunga mkono, hebu wasimame kidogo. Haya, hawa naona ndio vipanga wetu wametutembelea leo humu ndani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi sina lengo la kuchukua muda mrefu sana, lakini sisi kama Tulia Trust tunashukuru sana kwa kazi nzuri unayoifanya mkoani Mbeya. Na sisi pamoja na kwamba tunafanya shughuli hizi hata maeneo ya nje ya mkoa, lakini tunakushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri unayoifanya hapa mkoani na hata kuweza kuungana nasi kwenye zile juhudi zetu, na sisi ndio maana tunao ujasiri wa kuungana nawe katika mawazo yako unayoyaanzisha. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shukrani hizi ziwafikie viongozi wote ambao sina haja ya kuwataja, lakini wote kwa ujumla wao wanashirikiana vizuri sana na taasisi yetu ya Tulia Trust. Kila wakati ambapo tukiwaambia kwamba kuna jambo, wakati mwingine wanaambatana nasi kwenye hayo tunayoyafanya, wakati mwingine wanatuma wawakilishi, lakini tunafanya kazi vizuri na viongozi wa ngazi zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakuna mahali ambapo tumepata changamoto, kuanzia wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, wote wanatupokea vizuri, madiwani kwenye hizo kata, wenye viti wa vijiji, viongozi wa ngazi zote, tunafanya kazi nao vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia walimu wa hizi shule ambazo tumeweza sisi kuzifikia, na nimeona shule mojawapo hapa ambayo angalau imetutia moyo kwamba hatufanyi bure, lakini na wao wanashirikiana nasi vizuri sana. Kwa hiyo tunawashukuru walimu wote, hata kama kwenye shule fulani hatujafika hivi ukatuona, lakini siku tutakapofika tunaamini tutapata ushirikiano kama ambavyo walimu wa maeneo mengine wametupa ushirikiano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina lengo la kueleza hapa kwamba Tulia Trust huwa tunafanya shughuli gani katika eneo la elimu, lakini leo nitayataja tu machache yale yanayohusika na mkoa wa Mbeya, lakini pia yale yanayohusika na hili tukio letu la leo na lile ulilosema la mwezi wa 12 ambalo tulishawapongeza watoto waliofanya vizuri darasa la 7 na pia shule zilizofanya vizuri darasa la 7. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hapa Mbeya mjini, Tulia Trust imefanya ukarabati wa mabweni mawili ya shule ya sekondari ya LOLEZA na pia imeweka vyoo vizuri vya kisasa, maana mabweni hayo yalikuwa yamefungwa kwa muda wa miaka kama 7-8 hivi, lakini sasa wanafunzi wanaweza kukaa vizuri, kwa hiyo wamepata sehemu nzuri ya kulala, na hiyo ni mojawapo ya kazi tulizozifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema natoa mifano kwa sababu nikianza kueleza nitachukua muda wako mrefu, na wewe umesema hutaki walimu hao wasikilize sana maneno, unataka tufanye kwa vitendo tukishamaliza hili zoezi. Lakini pia tumefanikiwa kugawa vitabu kwa wilaya ya Rungwe, halmashauri zote mbili tumeshagawa vitabu kama zaidi ya 150,000, na sasa hivi bado tunatafuta vitabu kwa ajili ya wilaya zingine, naamini zote tutazifikia kwa wakati mwafaka, lakini tumeanza na wilaya ya Rungwe na nadhani kwa wilaya ya Rungwe tumeshamalizana nao kwenye hilo eneo. Wakati mwingine Enda wilaya nyingine kwa wakati mwafaka, tutakutaarifu. Na uzuri wake wewe ni mtu mwepesi, ukipigiwa asubuhi saa 4 unaenda. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mdau Ndele yuko hapa, nitaje shule moja ya Ikuti. Tumefanya ukarabati mkubwa shule ya sekondari Ikuti, na Ndele Mwaselela aliongozana na sisi na yeye akachangia pale, lakini shule iko vizuri. Tutashukuru kama ukiweza kuitembelea siku utakapokuwa unatembelea wilaya Rungwe, na uhakika watu wa Ikuti watafurahi. Walishakuona ulipoenda kwenye kituo cha afya, lakini shule sina uhakika kama ulipita pale. Kwa shule iko kwenye mazingira mazuri. Sijaiona hapa kwenye shule zilizofanya vizuri, lakini naamini kwa ukarabati tuliofanya watafanya vizuri.
Na mimi natoa ofa graduation ya mwaka huu pale Ikuti.
Hiyo
Naweza nikawa.
mwalimu mkuu wa Ikuti si yuko hapa? Mwalimu mkuu wa Ikuti. Lazima mshukuru mkuu wa mkoa, amesema atakuja huko kwenye graduation. Kwa hiyo umependelewa leo. Lazima umeomba sana asubuhi leo. Maana leo sitataja shule nyingi, nataja chache. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifanikiwa mwezi wa 12 kutoa zawadi kwa watoto waliokuwa wamefanya vizuri na shule zilizokuwa zimefanya vizuri kwenye mtihani wa darasa la 7. Zawadi tulizozitoa zilikuwa na thamani ya milioni 6,200,000. Shule zilizofanya vizuri, wakuu wa shule, nazitaja hizi shule ili wale ambao wamefanya vizuri waendelee kufanya vizuri, wasije wakapitwa na wenzao, na wale ambao hawajafanya vizuri huenda shule za jirani zao zimefanya vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kujua haya mambo ili kufanya bidii zaidi. Kwa hiyo nitaenda kwa haraka kidogo. Shule zilizokuwa zimefanya vizuri kimkoa kwa darasa la 7 mwaka 2017 ni shule ya Magwalisi ambayo iko Mbarali na hii ilipata shilingi 400,000. Shule ya Nuru iko Rungwe ilipata shilingi 350,000. Shule ya Igoma iko Chunya ilipata shilingi 300,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi ndio shule tatu zilizokuwa zimefanya vizuri kimkoa, lakini pia zipo shule zilizokuwa zimefanya vizuri wilaya ya Rungwe, nazo zilipongezwa kwa sababu tulikuwa tumefanyia hiyo sherehe Rungwe. Tulitoa zawadi kwa wanafunzi kwa shule tatu zenye zaidi ya wanafunzi 40. Tulitoa pia kwa wahitimu, yani shule zenye wahitimu pungufu ya 40 shule tatu. Tulitoa pia shule zilizofanya vizuri halmashauri ya Busokelo shule tatu, na tukafanya wanafunzi waliofanya vizuri kimkoa, hawa nitawataja kwa heshima yao. Upande wa wasichana aliongoza mwanafunzi Nesi Shola kutoka shule ya Nero na yeye alipata shilingi 300,000. Mwanafunzi wa pili alikuwa anaitwa Anastasia Charles, huyu ni alikuwa anatoka shule inaitwa Biti Manyanga. Alafu Janet Lamek alikuwa anatoka Kiwira alipata shilingi 200,000. Huyu wa pili alipata shilingi 250,000. Watatu alikuwa anaitwa Roda Chedio, na yeye anatoka Biti Mayanga alipata shilingi 150,000. Na Elizabeth Tave yeye alikuwa anatoka Ilolo alipata shilingi 100,000. Upande wa vulana Ayubu Mwandelile alikuwa anatoka Gombe alipata shilingi 300,000. Gilbert Mwasile alikuwa anatoka Jitegemea alipata shilingi 250,000. Isaka Majani alikuwa anatoka Utengule alipata shilingi 200,000. Patrick Sanga alikuwa anatoka Uhuru alipata shilingi 150,000 na Francisco Mnyela alikuwa anatoka Mkapa alipata shilingi 100,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zawadi hizi zilitolewa pia kwa wanafunzi waliofanya vizuri upande wa wilaya ya Rungwe. Walipewa wanafunzi wasichana watatu na wavulana watatu waliokuwa wakitoka katika shule zenye wahitimu zaidi ya 40 na pia shule zenye pungufu ya watoto 40 walipewa wasichana watatu na wavulana watatu. Kwa hiyo wote hao walipewa zawadi za kifedha. Na kwa upande wa Busokelo pia walipewa wasichana watatu na wavulana watatu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu na katika kuzungumzia maendeleo tunazungumzia elimu, Sisi kama Tulia Trust pia leo tutatoa zawadi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa shule zilizofanya vizuri kidato cha pili na kidato cha nne kimkoa. Kwa hivyo zawadi zitakuwa kama ifuatavyo. Shule zilizofanya vizuri kimkoa kidato cha pili, shule ya St. Francis watapata shilingi 400,000. Shule ya Panda Hill itapata shilingi 350,000. Shule ya Harrison Uwata itapata shilingi 300,000. Shule ya Kayuki itapata shilingi 250,000 na shule ya Iyunga watapata shilingi 200,000. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilisema mojawapo ya shule zilizotembelewa, hii shule ya sekondari ya Kayuki ni shule ya wasichana, pamoja na mgao wa vitabu uliopita Rungwe, lakini hii ni mojawapo ya shule 5 zilizopelekewa vitabu vya sayansi. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona hapa, lakini natamani shule nyingine ambazo zinakuwa zimeshapelekewa vitabu kama hivi zifanye vizuri zaidi. Shule zilizofanya vizuri kimkoa kidato cha 4, shule ya St. Francis itapata shilingi 400,000. Shule ya Panda Hill watapata shilingi 350,000. Shule ya Harrison Uwata itapata shilingi 300,000. Shule ya Iyunga itapata shilingi 250,000 na shule ya Kayuki itapata shilingi 200,000. Jamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio sisi tulioteua haya majina. Tumeletewa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kadri shule zilizofanya vizuri. Kwa sisi hatujafanya uchaguzi. Shule tumeletewa zilizofanya vizuri. Kwa upande wa wanafunzi 10 bora katika mtihani wa kidato cha pili na shule wanazotoka, wa kwanza ni Esther Ntakwa, huyo anatoka St. Francis, atapata shilingi 200,000. Wa pili ni Rosalia Mwidege, anatoka St. Francis, atapata 150,000. Watatu ni Imani Sanga, St. Francis, 100,000. Gerson Mwanyevele, Uwata Boys, 90,000. Kentumile Mpeleli, Uwata Boys, 80,000. Wa sita Imelda Kiponda, Harrison Uwata, 70,000. Wa saba Buganika Buganika, huyo anatoka Iyunga, 60,000. Majaliwa Famba, huyo anatoka Iyunga pia, 50,000. Christina Kiando anatoka Kayuki atapata shilingi 50,000 na Vivian Kapusi anatoka Kayuki atapata shilingi 50,000. Wanafunzi bora katika mtihani wa kidato cha 4 na shule wanazotoka, wa kwanza ni Evelyn Mloe, St. Francis, 300,000. Wa pili Rosemary Rite, St. Francis, 250,000. Wa tatu Priscilla Kiayagi, St. Francis, 200,000. Wa nne Comfort Mkagaa, St. Francis, 150,000. Wa tano Doris Shadrack, St. Francis, 100,000. Hao wote watano wanatoka shule moja hawa. Alafu wa sita Geoffrey Mwakatage, Uwata Boys, 90,000. Wa saba Enoch Raphael, Iyunga, 80,000. Wa nane Junior Sulagu, Iyunga, 70,000. Wa tisa Edward Ndonyo, Iyunga, 60,000 na Rashad Katakwemba, Iyunga, 50,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi ndizo zawadi tutakazozitoa siku ya leo na jumla yake ni shilingi 5,250,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tunazungumzia swala la elimu na sisi kama taasisi ya Tulia Trust tunajishughulisha na maendeleo ya elimu lakini pia afya katika nchi yetu. Sasa naomba unipe fursa niseme mambo mawili. La kwanza, kwa sababu tuko na walimu wakuu hapa na wanafunzi wako, Tulia Trust Ya Tulia Trust. Sasa wanafunzi wanaweza kushiriki mara nyingi wapendavyo, lakini mwanafunzi atakayetuletea ile ambayo kamati itachagua atapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo walimu, kwa sababu mko hapa, mkawahamasishe wanafunzi kushiriki hili zoezi ili wajishindie ada kwa ajili ya shule, na mshindi atapata shilingi milioni 1. Tutamkabidhi siku ya tarehe 6 Mei 2018, kwa sababu siku hiyo tutakuwa na Mbeya Tulia Marathon kwa ajili ya kukusanya fedha za kuleta maendeleo ya elimu na afya, si mkoa wa Mbeya tu, lakini nchi nzima, kama ambavyo ametaja mifano ya maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto na Tulia Trust tungependa kuyafikia. Kwa hiyo tunatumia fursa ya marathon ili wale washiriki wanapotoa michango yao wanashirikiana nasi kuweza kuleta maendeleo katika eneo la elimu na afya kwenye jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue sasa fursa hii kuwakaribisha walimu pamoja na wanafunzi na viongozi walioko hapa katika kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye hizi mbio za tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2018, kwa sababu mbio hizi pamoja na kwamba zinafanana na mbio nyingine kwa sababu kutakuwa na zawadi kwa wakimbiaji, lakini mbio hizi ni tofauti na nyingine kwa sababu hizi tunakusanya fedha kwa ajili ya maendeleo ya elimu na afya. Kwa hiyo naomba wananchi tujitokeze, viongozi tujitokeze, kwa sababu mbio zitakuwepo za aina nyingi. Kuna kilomita 42, kuna kilomita 21, kuna kilomita 5, halafu kuna mbio fupi ambazo zinakimbiwa uwanjani mita 1500, mita 800, mita 400, mita 200 na mita 100. Mnakaribishwa sana, na wale wa baskeli pia watakuwepo. Kwa hiyo na wao wanajitayarisha huko, na wao watafanya kuendesha baskeli, nadhani ni kilomita 150. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye hizo mbio, mje ili tushiriki wote kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa niaba ya Tulia Trust kutufanya sehemu ya zoezi hili, lakini pia kwa kutambua kwamba sisi ni wadau wa elimu na kutualika kuja kuungana na walimu hawa kufurahia matokeo mazuri walioyafanyia kazi kwa bidii sana. Kwa hivyo na mimi niwashukuru sana walimu kwa kazi nzuri mnayofanya. Tunafahamu mnashirikiana na wazazi, lakini kazi kubwa mnaifanya nyie. Tunawashukuru sana. Sisi kama sehemu ya wazazi, sisi kama sehemu ya uongozi, tunasema asanteni sana kwa kazi nzuri. Tunaamini siku moja tunaweza kufika namba 1, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na pengine sherehe itakuwa kubwa zaidi kuliko humu. Sijui utafanya uwanjani ili wote tuweze kufurahi pamoja. Asanteni sana.
Loleza TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.